Karibuni. Leo nimepata neema hii ya kuja hapa Mkate TV, na Mkate TV imekuwa ni TV kubwa sana na inapatikana kwenye platform zote, Instagram, Facebook, YouTube na kwenye TikTok. Nami pasipo kupoteza muda, kwa kutumia neema hii ambayo nimeipata, nataka nikushirikishe ujumbe unaosema ukombozi wa kifikra ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Wazungu wao wamerahisisha, wanasema liberation of thought of a Christian, ukombozi wa fikra ya Mkristo. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao mambo yamekuwa mengi kutokana na teknolojia kuongezeka, lakini pia utandawazi umekuwa ndo maisha ya watu. Watu wote wanaweza waka-access taarifa zozote sehemu yoyote, lakini neno la Mungu linabaki kuwa lile lile. Neno la Mungu halina updates. Biblia ambazo tunazitumia kwenye nyumba za ibada hazina updates. Neno la Mungu linasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo Mungu yule ambaye alizungumza na watu miaka iliyopita, 2000 iliyopita, tangu milele na milele, ni Mungu ambaye mpaka leo hii 2023 tuko naye. Hivyo nataka tujaribu kama young generation, vijana ambao ni chipukizi wa kizazi hiki. Nilikuwa natamani tupate mtazamo kidogo ambao ni tofauti wa kiufahamu, wa kifikra, namna gani Mungu anaweza akatusaidia, lakini pia namna gani shetani anatumia mbinu tofauti tofauti kwa ajili ya kuharibu ufahamu wa Mkristo. Na imeonekana kama ni changamoto sana kwa kijana mdogo kumpenda Mungu, lakini kijana mdogo kuishi maisha ya ushuhuda ya utakatifu. Lakini changamoto ni nini? Changamoto ni hizi, changamoto ni haya mambo ya social media na nini. Maendeleo yamekuja katika kila eneo. Lakini mimi leo niko hapa kukutia moyo kwamba bado inawezekana. Unaweza kuwa ni kijana ukampenda Yesu Kristo na bado maisha yakaendelea na bado ukauishi ushuhuda. Na baada ya kutafakari kwa muda huo, nimepata somo linasema ukombozi wa kifikra, ukombozi wa kifikra wa Mkristo, Liberation of Thought of a Christian. Ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 na mstari wa 4 na wa 5, naomba nisome, na neno la Mungu linasema katika hii Wakorinto wa pili sura ya 10 na mstari wa 4 na wa 5, neno la Mungu linasema, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Mstari wa 5 unasema, tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho na kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Sasa nilikuwa natamani tuizungumzie hii fikra hapa. Fikra ndo ufahamu. Fikra ni namna ambavyo mtu anawaza. Ni kitu ambacho huwezi kukishika. Ni kitu ambacho mtu anatakiwa, mtu mwenye ufahamu hatendi vitu asivyovijua. Kwa maana ya kwamba ufahamu, yani shetani akitaka kukushinda wewe, haji physically kukupiga au kukufanya nini. Anatumia ufahamu wako, anatumia fikra yako. Sisi Wakristo tunaamini ya kwamba mwanadamu amegawanyika katika sehemu tatu. Amegawanyika katika mwili, amegawanyika katika roho na amegawanyika katika nafsi. Sasa pale kwenye nafsi ndo uwanja wa mapambano, na kwenye nafsi pale ndo kuna habari za maamuzi, na hayo maamuzi ndio yatahitaji ufahamu wako. Ni kitu gani unakifahamu, ni taarifa gani uko nazo kwenye maamuzi pale kwenye nafsi ndo utapata kuamua. Sasa somo langu linasema ukombozi wa kifikra. Tunataka kuzungumzia sehemu hiyo ya nafsi ya mwanadamu ili uendelee kuwa hai katika kumjua Yesu Kristo. Maana yake kuna kitu ambacho tunataka kukifanya. Sasa fikra ambayo imezungumziwa hapa ni kwamba ni namna gani shetani ameweza kutuweza vijana, wakubwa, wazee na watoto kwa namna moja au nyingine. Sasa mitandao ya kijamii au maendeleo ambayo tuko nayo yasikufanye ukamsahau Mungu wako. Ifahamike tu kwamba Mungu wetu yeye ana uwezo, yuko juu ya kila fikra, kila ngome. Yeye ni Mungu ambaye habadiliki, ni Mungu ambaye miujiza yake iko kila sehemu kwa wale watu tu ambao wamemwamini Yesu Kristo. Nami niko hapa kukwambia kwamba bado inawezekana. Ukisoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 17 pale, Na 18, naomba lisome isije ikaonekana kwamba natoa kwenye ufahamu ambao niko nao. Hapana, hili neno la Mungu. Nasoma Waefeso 4, sura ya Waefeso 4 na mstari wa 17 na 18. Neno la Mungu linasema, basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakanishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao na kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Mstari wa 19 unasema, ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza namna ya uchafu kwa kutamani, bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo. Kuna mambo mema mengi duniani, kuna mambo mema mengi sana, lakini kuna mabaya mengi sana. Lakini lazima iwe tofauti iwepo kwa waamini, yani watu ambao tumempokea Kristo na tunasema kwamba sisi ni Wakristo na sisi tumeokoka, tumejazwa na nguvu za Mungu, Roho Mtakatifu. Maana yake lazima tusienende kama mataifa waenendavyo. Yaani lazima ipatikane tofauti ya kututenga sisi na watu wa mataifa. Na hiyo inapatikana katika fahamu, inapatikana katika ufahamu wako, nini unakijua. Basi ukisoma katika Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema, Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Hili ni neno la Mungu kwamba tunasoma hapa, tunaambiwa basi ndugu zangu nawasihi katika huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo takatifu ya kumpendeza Mungu. Sasa hapa ndo tunakuja kwenye huu ulimwengu. Hatuko katika ulimwengu wa roho hapa duniani. Hapa duniani tuko katika ulimwengu wa mwili. Lazima tuishi, lazima tupate vitu vizuri, lazima tuwe updated. Sasa katika namna ambavyo maendeleo yanakuja, hakuna simu ambayo imetoka mbinguni, hakuna kompyuta mpakato kwa maana laptop ambayo imetoka mbinguni, au TV au mitandao ya kijamii, hizi platforms ambazo zimetoka mbinguni, zote za kidunia ziko katika mwili. Manake kila mwezeshi ambaye anawezesha ulimwengu na mabadiliko yake yote ni mwanadamu. Na huyo mwanadamu hatuwezi kujua kwamba alikuwa ni mtakatifu au sio mtakatifu, lakini ni vitu vyote ambavyo vimeletwa na mabadiliko haya lazima tuvitumie. Sasa ni namna gani unaweza kumiliki na kutawala ili ile nguvu ya kimungu ambayo iko ndani yako isikutenge na upendo wa Baba ambaye ndio Mungu wetu. Basi tunaambiwa tuitiishe miili yetu na tuitoe miili yetu iwe dhabihu takatifu, maana hiyo ndio ibada yetu yenye maana. Sasa hii ndio changamoto kubwa ambayo tunamtafuta mchawi. Nani ametufanyisha tukakosa nguvu za Mungu? Nani ametufanya tukawa watu wanyonge, hatumtishi tena shetani? Ni kwa sababu tumeruhusu miili yetu ituongoze. Hatujagundua kwamba miili yetu ni ibada. Hatujagundua kwamba zile shauku zetu za kidunia zisitufanye tukatoka mbali na kusudi la Mungu. Na hapo ndipo ambapo shetani anatufanya vile ambavyo anataka kwa watu ambao wameamua kumfuata shetani na kazi zake. Ndio maana tunasema mpinge shetani na kazi zake. Yaani sio tu kumpinga, unamkataa shetani na kazi zake. Usipomkataa shetani na kazi zake, bado inakuwa bado ni bure, bado atakutawala, bado utakuwa na kiu ya dhambi ndani yako. Lakini ukiwa na neno la Mungu, manake neno la Mungu kazi yake kubwa ni kwamba linaondoa kiu ya dhambi ndani yako na kukupa kiu ya neno la Mungu. Hiyo ndio tofauti. Basi kwa muda huu naomba nikusomee tena hapa kwenye Warumi sura ya kwanza hii, sura ya kwanza na mstari wa 28. Warumi sura ya kwanza mstari wa 28, neno la Mungu linasema, Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wafanye yasiyowapasa. Mungu wetu ni Mungu wa rehema, Mungu wa neema, Mungu mwenye upendo, Mungu mwenye wivu. Lakini mwisho anasema Mungu wetu yeye ni Mungu ambaye hakulazimishi umtumikie. Mungu anataka hiari yako umtumikie. Mungu sio kama shetani, na huwezi kumfananisha na shetani, kwa sababu shetani kazi yake ni kuharibu lile kusudi ambalo liko ndani ya mwanadamu ambalo Mungu ameliweka. Manake nini? Shetani yeye, katiba ya shetani ni kukulazimisha wewe kufanya uharibifu, kufanya dhambi ili utoke kwenye laini ya Mungu na mwisho wa siku uende jehanamu kwenye ziwa liwakalo moto. Lakini mpango mkakati wa Mungu kwa wewe kukuita duniani ni kwamba ufurahie, uwe na furaha, uwe na amani na kila kitu ambacho amekupatia, na mwisho wa siku ulisi ufalme wa milele. Basi kwa somo langu hili nilikuwa nataka nikupe tips ambazo zitakusaidia, nikupe mambo ya muhimu ambayo yanaweza kusaidia ufahamu wako ukawekwa huru, ukafanywa upya, ukapata ukombozi wa kifikra. Jambo la kwanza, Mkristo ambaye unategemea nguvu za Mungu zikusaidia na kukuvusha katika kila hila za shetani, jambo la kwanza la kufanya, jambo la muhimu ni la kwanza, ni lazima uliishi neno la Mungu. Kuliishi neno la Mungu maana yake ni kulisoma neno la Mungu. Tunaamini neno la Mungu ni uhai. Ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Yohana sura ya kwanza, Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Mstari wa pili ndio anasema huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, na vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza. Manake tabia, desturi ya kulisoma neno la Mungu, manake neno la Mungu ni Mungu mwenyewe na ndio uzima. Mstari wa 5 anasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Manake hata katika ulimwengu wa dhambi huyu bado kuna mtu ambaye atang'aa, ataonekana ni mtumishi wa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya neno la Mungu. Sio elimu ya dunia hii, sio elimu dunia, wala sio siasa, wala sio maneno mengi. Hapana, ni neno la Mungu ndio litakalo kutenga na kila aina ya dhambi. Jambo la pili ni kupitia ukiri. Ukiri. Tukizungumzia ukiri ni kile kitu ambacho unakiamini kutoka katika fahamu zako za akili na umekiingiza moyoni, unaamini kwamba ametokea mtu anatajwa kwamba wewe unasingiziwa umeiba, unakiri kutoka moyoni kwamba mimi sijaiba. Yaani ile mimi sijaiba, kwa maana yake imetoka moyoni mwako kwamba sio mimi, hata uchunguzi ukifanyika, uchunguzi wa namna gani, mimi sijahusika. Sasa sisi wa Kristo, ukiri wetu ni ile kuamini kwamba Yesu Kristo ana nguvu, ana uwezo, anaweza kubadilisha chochote ambacho nakiona ni mlima katika maisha yako. Je, wewe unauishi Ukristo? Unaamini kwamba Yesu Kristo anaweza? Unaamini Mungu wako atakuepusha na kila hila ya mwovu ibilisi shetani? Je, atakupa mkate wako wa kila siku? Unakiri nini kila siku? Ukisoma ile Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10, neno la Mungu linasema kwa sababu ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako, naomba tusome Warumi sura ya 9, Warumi 10 mstari wake wa 9 na wa 10, neno la Mungu linasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Maanake hapa tunazungumzia hii ukiri kwamba ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Maanake ili mtu aweze kuishi maisha ya ushindi ya Yesu Kristo ni lazima akili, yani unakiri ushindi. Yani kuna maisha tunafikia tunaona hakuna njia, kwamba Kwa maisha ambayo niko nayo haya, naweza kweli nikamiliki uchumi, naweza nikaenda shule nzuri, naweza nikaenda chuo kizuri. Sasa mazingira yanaweza kukuonyesha kwamba haiwezekani, lakini je, wewe mtu ambaye umeokoka, unamwamini Yesu Kristo, ukili wako wa ndani ni kitu gani ambacho unakikiri? Je, inawezekana? Manake sio kuzitumainia akili zako. Huyu ambaye umemwamini, umetumia nguvu zako nyingi kwa ajili ya huyo Yesu. Je, unaamini moyoni mwako kwamba atasawazisha huo mlima? Utapata breakthrough, utapata upenyo. Ukiri wa kila siku kwamba mimi ni mshindi, mimi naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Jambo la tatu ambalo itakusaidia kwa ajili ya ukombozi wa fikira yako, jambo la tatu na kwa siku ya leo ni jambo ambalo ni kupitia utoaji. Utoaji rafiki, utoaji wa sadaka. Na nikizungumzia utoaji simaanishi tu kwenda kutoa sadaka kwenye kitunga cha sadaka. Hapana. Yaani kumwezesha mwenye shida. Yaani umekutana na mtu uko nje ya kamera, hakuna anayekuona, lakini anakulilia shida, anakuambia mwanangu, eza ni mtu mzima, anakuambia kijana, mwanangu sijala, nina uhitaji, watoto wangu wana mahitaji, wanahitaji ada za shule, wanahitaji nguo, wanahitaji maradhi, wanahitaji chakula. Wewe kwa moyo wako wa hiari, pasipo kutaka sifa, kutaka nini, unaitoa ile hela yako unawapa wale watu. My friend, lile neno ubarikiwe mwanangu, Mungu akuonekanikie, ile baraka inaweza ikawa inatamkwa kwa maneno ya wale watu wahitaji, aidha ni watoto yatima, aidha ni wajane, aidha ni mtu yeyote ambaye alikuwa na uhitaji, ambaye yuko serious na uhitaji, ukamsaidia. Manake lile neno ubarikiwe, wewe unaweza kuwa unalipokea kama vile ni kitu cha kawaida, ubarikiwe, ubarikiwe pia, asante asante. Lakini lile neno ambalo analitamka, manake Mungu mbinguni anaubadilisha ufahamu wako. Ni kitu ambacho huwezi kukiona. Ufahamu wako ukibadilishwa huwezi kuona kwa wakati huo, ni mpaka maisha yakiendelea utajua kwamba mimi niliyekuwa mwaka jana sio mwaka huu, wala sitokuwa wa mwaka kesho. Kupitia utoaji wa sadaka wa aina yoyote inaweza kukusaidia wewe ufahamu wako ukabadilishwa, fikra yako ikawekwa huru, ukawa ni mtu ambaye unawaza tofauti na watu ambao hujawaza. Tumesoma Waefeso ile sura ya 4 na mstari wa 17 inasema, maana kuna watu ambao akili zao zimetiwa giza. Nani ambaye anatia giza fahamu? Ni Ibilisi Shetani. Manake ukiwa mtu ambaye unamwamini Yesu Kristo, manake ufahamu wako unakuwa hauna tena lile giza ambalo lilikuwa linatajwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Na nikisema utoaji wa kwenye jamii na mambo na maeneo mengine yoyote, lakini zaidi sana kuna utoaji wa kanisani ambao ile sio desturi, ile ni kanuni ya kimungu. Kutoa sadaka ni kanuni ya kimungu, lazima utoe. Manake watu wanaenda kuhubiri, wataendaje kuhubiri pasipo kupelekwa? Watahubirije pasipo kuwa na hizo fedha za kuwawezesha kusafiri kutoka sehemu moja au nyingine? Hawawezi kunena kwa lugha kwenda kuambia watu wa vyombo, tunaomba vyombo, Yesu atawabariki. Hapana, lazima wawe na uchumi, lazima wawe na fedha za kulipia na kuwawezesha watu kwenda kuishi huko camp wanakoenda huko, sijui safari za umisheni, sijui ni kijijini kule, anafikia sehemu wanahitaji kula chakula cha kimwili, sio cha kiroho, cha kimwili. Wanahitaji kulala sehemu nzuri, wanahitaji kuhubiri kwa vyombo ambavyo vina nguvu. Vile vyote vinahitaji fedha. Kwa hiyo ukitoa hela yako usimwangalie mchungaji kwamba namfaidisha mchungaji. Hapana, toa ukiamini kwamba inaenda kufanya kazi ya Mungu. Mafanikio ya mchungaji yasikupe kichaa wewe kwamba da, mimi natoa hela yangu hii kidogo ambayo niko nayo nampa mtu ambaye ana mali na fedha na magari mazuri. Hapana. Unapotoa wewe usiwaze kwamba usiwaze hasi. You should not have an negative impact. Uwe na positive impact. Uwaze chanya kwamba ninapotoa hii inaenda kufanya kazi za madhabahu, kazi za kimungu. Basi isikutese, usiwe selfish, usiwe mchoyo kwenye kumtolea Mungu ukiamini kwamba hela zangu nazitapanya kwa mtu ambaye anaenda kuzitumia. Hapana, ile hela sio ya mchungaji, ile hela ni ya Mungu na watu wake ambao wanazunguka kanisa. Lakini utoaji wa sadaka ya kawaida, shukrani, sadaka ya kawaida, lakini kuna utoaji wa fungu la kumi. My friend, fungu la kumi sio kanuni ya mchungaji, sio kanuni ya kanisa. Fungu la kumi ni kusudi maalum kabisa la kimungu. Mtu mmoja kaniambia, ikija kwenye swala la fungu la kumi, kama unapokea hela yako milioni 1 na fungu lako la kumi unatakiwa kutoa 100,000. Ikitokea ile hela umeichukua tayari milioni 1 unayo mfukoni na umetumia 900,000 yote imekwisha, ikabaki 100,000 ambayo unatakiwa kuitoa kama fungu la kumi, na ikatokea mtoto wako wa kumzaa au mke wako, mwenzi wako au mzazi wako ameugua, yuko ICU, Anahitaji 100,000. My friend, ile 100,000 iliyobaki sio ya kumuuguza ndugu yako, mtoto wako, mwenzi wako. Ile 100,000 lazima iende kanisani kwa ajili ya fungu la kumi. Pata alternative nyingine yoyote kuitafuta hiyo hela kwenda kumlipia mgonjwa mahututi, lakini sio ile pesa ya fungu la kumi. Kwa hiyo ndio maana sisi tunashawishiwa na tunafundishwa kwamba ukishaipata ile hela kaitoe fungu la kumi, hii hela nyingine ndio ifanye mambo mengine yote. Kwa hiyo wewe ukiwa umebaki nayo kwa namna yoyote, kwa sababu yoyote, na imefikia imebaki ile 100,000 ndio imebaki, ambayo ni sehemu yako ya fungu la kumi. My friend, ile hela haina kazi mbadala. Ile pesa ni ya Mungu. Mungu amekuamini kwa asilimia 9 zote na akahitaji asilimia yake moja tu ili uweze kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba natakia amani ya Bwana. Tutakutana wakati mwingine kwa vipindi vingine. Mbarikiwe sana. Asanteni sana.